Yes, ndugu mtazamaji wa A2Z TV, niko katika viunga vya Sinza madukani karibu na duka la Vunja Bei, sehemu ambapo jezi za Simba zitakuwa zikiuzwa kuanzia mida ya saa 1 na ikiwa sasa ni mida ya saa 12 na dakika 53, ni dakika 7 tu kuelekea kwenye uzinduzi wa jezi za Simba. Hivi ndivyo hali ilivyo dukani kwa Vunja Bei Sinza madukani. Naona bana watu wana Simba wamejitokeza kwa ajili ya kuja kufuata jezi zao kama unavyoona wakiwa pale chini ya ngazi, ikisadikika kwamba wamezuiwa kule juu kuingia kwa ajili ya kuweza kusubiri muda wa uzinduzi wa jezi. Hivi ndivyo hali ilivyo dukani kwa Vunja Bei maeneo ya Sinza madukani. Kwa namna fulani, baadhi ya watu wanasema kwamba mwitiko wa wanasimba umekuwa mdogo kuja kuzifata jezi zao. Wewe mtazamaji, unaona hali ikoje? Hawa ndio wanasimba ambao wamejitokeza mpaka sasa kwa ajili ya kuja kufata duka zao hapa maeneo ya Sinza Makaburini. Yes, nikiwa na ripoti kutoka hapa Sinza Makaburini, nitaendelea kukurushia taarifa tofauti tofauti, mambo tofauti tofauti ambayo yatakuwa yakiendelea hapa. Kaa kufuatilia A2Z TV ili niweze kukupa taarifa kamili ya nini kinaendelea dukani kwenye maduka ya Simba ya Vunja Bei yanayopatikana Sinza madukani. Hivi ndivyo hali ilivyo, lakini tunaona wanasimba wakiwa wanazidi kuongezeka taratibu, moja mmoja moja mmoja wakiongezeka, kama unavyoona wako pale wanasubiri jezi zao. Wanasimba wanasema hawaendi kokote mpaka wazipate jezi zao. Wanazisubiri kwa hamu kweli kweli. Wanasema ni jezi zenye kiwango cha juu kwa sababu zinatengenezwa na kampuni kubwa ya Jayrutty ikiwa inashirikiana na Diadora ambao ndio watengenezaji na designer wa hiyo jezi. Hapa ni dukani kwa Vunja Bei. Yajayo yanafurahisha, subirini wana Simba tuone huo uzi mpya ambao umetoka ni uzi wa aina gani? Sehemu ambapo linapatikana duka la Vunja Bei, sehemu ambako pia jezi za Simba kuanzia mida ya saa 1 zitakuwa zikipatikana. Ikiwa sasa ni saa 12 na dakika 53, dakika 7 tu kuelekea katika uzinduzi wa jezi. Hivi ndivyo hali ilivyo katika maduka ya Vunja Bei hapa Sinza Makaburini. Wanasimba wakiwa wanaonekana kujitokeza kuja kufata jezi zao. Mojawapo ni wale unaoona wako chini ya ngazi kwa mbali pale, unaoona hapo ni wanasimba wanaosubiri jezi zao kupitia duka la Sinza Makaburini, Sinza madukani, wakiwa wanasubiri jezi zao hapa kupitia duka la Vunja Bei ambaye ni msambazaji pia wa jezi za Simba. Wanasimba wanazisubiri jezi zao kwa hamu kwelikweli. Wanasema jezi zao za mwaka huu ni za kiwango kwelikweli, haijawahi kutokea toka hii nchi zianze kuja jezi. Na huu ndio mwitiko wa wanasimba mpaka sasa. Kwa wewe mtazamaji ambaye uko nyumbani unasemaje? Mwitiko wa wanasimba katika kuzipokea jezi zao, kuja kununua jezi zao mida hii ya saa 1, mwitiko ukoje? Ni mdogo au mkubwa? Je, unalingana na hadhi ya klabu? Wewe ndio utatuambia, lakini hili ni duka moja tu ambalo liko maeneo ya Sinza madukani. Hili ni duka la Vunja Bei. Tukiwa tunasubiri jezi zizinduliwe tuzione na sisi ili tuweze kukutumia kupitia mitandao yote ya kijamii uweze kupata kuziona. Koka kwa kutulia uweze kuzipata jezi za Simba. Ndugu mtazamaji wa A2Z TV, hivi ndivyo hali ilivyo hapa Sinza madukani katika duka moja la Vunja Bei linalopatikana hapa, ikiwa gari ndio imefika na jezi kwa ajili ya kushusha mzigo ingie dukani, wana Simba waendelee kufurahi. Niko hapa, hapa ni dukani kwa Vunja Bei Sinza madukani. Wana Simba wanaosubiri kwa hamu kwelikweli uzi wao. Watu wameitika, wengine wapo kule juu, wengine wako hapa chini wakisubiri jezi zao. Japo inaonekana mwitiko wa mwaka huu ni umekuwa mdogo sana ukilinganisha na miaka mingine ambayo imepita. Wewe mtazamaji wa A2Z TV una comment gani? Kuna kipi cha kuzungumza kuhusu uzinduzi wa jezi za Simba kabla hatujaziona na baada ya kuziona? Tutakupa uwanja kwenye sehemu ya comment section ili uweze kuendelea kuongea na kutupa taarifa zaidi.
Kutupa taarifa zaidi namna gani mmeupokea uzi na uzi ukoje. Asante. Ndugu mtazamaji wa A2Z TV, hivi ndivyo hali ilivyo hapa Sinza madukani, dukani kwa Vunja Bei, ambapo wanasimba wamejitokeza kwa ajili ya kuja kuzifuata jezi zao, na wale unaoona juu ndio wanasimba ambao wamejitokeza mpaka sasa kwa ajili ya kuweza kuja kuzifuata jezi zao. Mwitiko unaonekana kuwa mdogo sana ukikompea na misimu mingine, lakini hao ndio wanasimba waliofika hapa kwa ajili ya kuja kuifuata jezi yao mpya ya msimu mpya, wakidai kwamba ni jezi ya kiwango kweli kweli, haijawahi kutokea. Mtazamaji wa A2Z, wewe una maoni gani kuhusu mwitiko huu wa wanasimba katika hili duka la Vunja Bei hapa Sinza madukani? Mpaka sasa ni mida ya saa 1:09 na hivi ndivyo hali ilivyo hapa dukani kwa Vunja Bei. Wanasimba wamekuwa ni wachache kweli kweli ukilinganisha na miaka mingine. Mpaka sasa mwitiko wa wanasimba waliojitokeza ndio wale unaoona wako juu pale. Sijaona mashabiki wengine au watu wengine wakiwa wamelisogelea duka la Vunja Bei zaidi ya wale ambao nawaona pale na ndio ambao nawaripoti. Na kama unavyowatazama pale, wamezuiliwa kuingia dukani ili kusubiri mzigo uweze kuingia dukani ndipo waruhusiwe kwenda kununua jezi zao, na huo mzigo uko kwenye hii gari unayoiona hapo chini. Hiyo kilikuu ndio yenye jezi za Simba za msimu huu. Wanasimba wanazisubiri kwa hamu kwelikweli waweze kuzivaa na kutamba nazo mtaani. Mimi ni Ima kutoka A2Z TV, tukutane next time. Endelea kufuatilia A2Z TV kwa taarifa zaidi.